Wakili mkuu nchini Kenya Bwana Miguna Miguna hatimaye ameweza kuamua ya kwamba ataweza kupima maoni yake kuhusu vita vya maoni vinavyoendelea nchini Kenya kati ya chama cha upinzani pamoja na serikali ya Kenya Kwanza kuhusu uchaguzi uliotendeka nchini Kenya mwaka uliopita mwezi wa Agosti. Wakili Miguna Miguna ambaye alikuwa mfuasi mkubwa wa waziri mkuu wa zamani nchini Kenya mwaka 2017, waziri huyu ambaye alikuwa Raila Amolo Odinga. Hivi sasa wakili huyu ni mwanasiasa huru asiyekuwa kuunga mkono chama cha upinzani ama chama kilichokuwa katika serikali ya hivi sasa, ila wakili huyu ni rafiki mkubwa wa Rais William Ruto. Wakati wakili huyu akiwa akizungumza siku ya leo, ameweza kuibua maswali magumu katika chama cha upinzani. Hii ni baada ya yeye kufahamishwa ya kwamba bado chama cha upinzani kina msimamo ya kwamba Rais William Ruto aliweza kuiba kura kutoka katika mpinzani wake mkubwa ambaye ni Bwana Raila Odinga. Na siku ya leo wakili huyu ameweza kuzungumza katika chuo kikuu cha Methodist kilichokuweko nchini Kenya. Bwana Miguna Miguna ameweza kueleza maoni yake ya kwamba haiwezekani kabisa Rais William Ruto kuiba uchaguzi katika taifa hili la Kenya, kwa kuwa ni wazi ya kwamba uchaguzi uliokamilika nchini Kenya mwaka uliopita, ni wazi Rais William Ruto ndiye aliweza kuibuka mshindi na yeye ndiye ataweza kubaki kuwa kiongozi wa taifa hili la Kenya kama rais. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.